Hapo Asha Haji pamoja na Musa Twangilo. Hili ni eneo la Philips. Tunakutajia eneo kwa eneo. Eneo la Philips nalo limechangamka, lakini leo limechangamka kwa hisia tofauti, simanzi, wengine wakilia na kupunga mikono kwa gari lile ambalo limebeba mwili wa Edward Lowassa. Ni simanzi kwa wakazi wa eneo hili. Ndio tunakaribia kuingia mjini, tunaingia mjini hivi mjini Arusha, na tutakuletea yote matukio yote yanayojiri katika msafara huu. Katika kibao hapa Namanga na Uzunguni utaona hii mitaa ni mitaa, kuna vibao mbalimbali vikionesha wapi tunapita, wapi tunaelekea. Arusha mjini hiyo. Utaona namna ambavyo jiji hili limeendelea katika miundombinu. Barabara tunazopita hapa ni za kisasa. Barabara ya Simeon, lakini kuna barabara nyingine zote hapa. Lakini pia mji umepangika vizuri kwa sababu tunaona zoezi lile la anwani za makazi limefanyika vizuri na barabara zote zimeoneshwa. Kuna jengo pia hapa Papu Tower tunalolipita likiwa pia na ofisi ya posta, benki mbalimbali ambazo pia zipo hapa. Ni jengo kubwa la kifahari ambalo tunalishuhudia hapa. Yote haya ni maendeleo katika jiji la Arusha, lakini licha ya wananchi wengi ambao wako hapa katika msafara huu utashuhudia namna ambavyo jiji hili ni safi. Wananchi hao pia wakipunga mkono kwa mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa, baba yao, rafiki yao, mpendwa wao na mtu ambaye amekuwa karibu nao kwa muda mrefu Arusha mjini hii. Na Justin Msechu ni miongoni mwa wakazi wa Arusha kwa muda mrefu. Wana Arusha wanakumbuka nini katika safari ya kisiasa ya Edward Lowassa? Wana Arusha wanayakumbuka yapi?
Wanakumbuka mengi sana, kwa mfano miundombinu, elimu, mambo ya utalii na shule za kata. Kuna shule moja maarufu sana ya Kisimiri hapa Arusha, yeye pia ni mwanzilishi wa shule hiyo ya kata na inafanya vizuri sana haswa katika matokeo ya kidato cha sita.
Hayo ni machache tu kati ya mengi ambayo wana Arusha wanakumbuka. Elimu, maji, afya, na tumesikia hapo tukielezwa shule hiyo ni shule ya kata ambayo imepata umaarufu mkubwa katika siku za hivi karibuni. Shule hiyo ambayo Msechu ameitaja hapa. Zamani watu walikuwa wakisikia shule za kata, shule za kata wanaona kama ni shule ambazo hazina hadhi au hazina kiwango bora cha elimu, lakini shule hizo zimegeuka mkombozi, zimekuwa mkombozi kwa watoto wengi wa Kitanzania, watoto wengi ambao wazazi wao wasingemudu kuwapeleka katika shule za kulipia, lakini wengi wamepata elimu na shule za kata hizo zimewawezesha wananchi. Sasa hivi watoto wengi kwa kiasi kikubwa wanafika kidato cha nne, elimu ambayo sasa ni tunaita elimu msingi. Zamani ukifika darasa la saba basi unajigamba kwamba wewe umehitimu elimu ya msingi, lakini sasa hivi wala ufike kidato cha nne ile form 4 unasema sasa hapa nimehitimu elimu msingi. Na utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya maendeleo ukitaja nchini Tanzania hutaacha kutaja mchango wa Edward Ngoyai Lowassa ambaye leo ndio safari yake ya mwisho na msafara wake hapa Arusha mjini ukionyesha yeye alikuwa kiongozi wa aina gani. Arusha imechangamka, Arusha imekucha, lakini Arusha inaomboleza, imechangamka kwa upande wa maendeleo, imechangamka kwa upande wa elimu, imechangamka kwa upande wa afya, lakini pia kwa upande wa utalii. Lakini leo inaomboleza, ikimuomboleza kiongozi mwenye mchango wa hayo yote ambayo tunayataja.
Katikati hapo mng'ang'anize huyu anatoka kwenye mstari. Kwa sababu naipiga tu gari muda mrefu. Hapo sasa. Unajua hapa kwa sababu mbabu akienda kwa nenda wapi?
Hili ni eneo la katikati kabisa mwa jiji la Arusha, eneo la Mianzini. Mianzini ndio tunaingia hivi sasa. Idadi ya wananchi ni kubwa ambao wamejitokeza hapa. Mianzini wanampamba Lowassa, Mianzini wanamuaga Edward Ngoyai Lowassa. Wamejitokeza kwa kiasi kikubwa. Hii ni Mianzini jijini Arusha ambao wako hapa kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa. Hii ni TBC. TBC tunakuletea yote haya. Haya, mtazamaji, na kuachia hapo ili uweze kusikia mwenyewe sauti za wanamianzini namna ambavyo wanaomboleza msiba wa Edward Lowassa, wengine wakisema baba, wengine wakisema babu, wengine wakisema rafiki na wengine wakimuita kwa majina mbalimbali kama ambavyo walizoea, wengi wakipata picha kwa ajili ya kumbukumbu za tukio hili muhimu kwao, kwani hawatamuona tena Edward Lowassa, hawatamuona tena mpendwa wao. Hii ni safari yake ya mwisho. Wanamianzini hawa hapa ni katikati kabisa ya jiji la Arusha. Licha ya kuwa ni katikati ya jiji, ni mjini, lakini pia utaona mazingira ni safi na yamehifadhiwa. Utaona miti, maua na mambo mbalimbali. Hawa ndio wana Arusha na utamaduni wao. Ni lazima kila mmoja awe na miti hata nyumbani kwake pale. Hiyo ndio Arusha, na leo wanampamba Edward Ngoyai Lowassa. Na hapa tunapita katika eneo la chuo cha ufundi Arusha, chuo cha ufundi Arusha au Arusha Tech. Na tukitoka hapa tunaingia Sakina, tunaingia eneo la Sakina mara baada ya kupita Arusha Tech. Arusha Tech ni miongoni mwa vyuo vikongwe nchini Tanzania, tukizungumzia vile vyuo vya ufundi ambavyo kwa kiasi kikubwa vimekuwa na mchango mkubwa wa kutoa wataalamu katika sekta mbalimbali. Barabara haya. Bado tunapita katika eneo la chuo cha ufundi Arusha. Utaona idadi ya wananchi ambao wako pembezoni mwa chuo hiki kwa ajili ya kushuhudia msafara huu. Arusha Technical College ndio tunapita hapa getini kwao na kuendelea na msafara huu jijini Arusha, jiji la Arusha, jiji la kitalii, lakini pia jiji ambalo ni makao makuu ya Umoja wa Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Hapa kuna taasisi mbalimbali za kimataifa ambazo zinafanya shughuli zake Hapa. Kwa hiyo ukizungumzia taasisi hiyo, ukizungumzia majengo hayo makubwa yaliyopo hapa, ni maendeleo, ni maeneo ambayo yanaufanya mkoa wa Arusha uzidi kuwa miongoni mwa maeneo yenye uchumi mkubwa, lakini maeneo ambayo yanakuwa kwa kasi kiuchumi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yakiwa pia na watalii au vivutio vya kitalii, wananchi mbalimbali, wageni kutoka ndani na nje ya Tanzania wanaofika kwa ajili ya kufanya utalii kwenye mikoa ya kaskazini wamekuwa wakipata malazi hapa Arusha kwa sababu kuna hoteli nyingi za kitalii na maeneo mengi ya huduma za kijamii. Maeneo yote haya yamezidi kuipamba Arusha. Ngarenaro sasa ndio tunaingia au tumeingia hivi sasa, mtazamaji wa TBC, eneo la Ngarenaro. Tunapita katika ofisi za CCM bila shaka hapa. Kuna majengo ya CCM hapo. Watu ni wengi ambao wamejitokeza na msafara unapita, lakini msafara huu ni wa kwaheri. Edward Lowassa akipita hapa kwa mara ya mwisho, ukipita mwili wake. Bado tuko Ngarenaro hapa mtazamaji, Ngarenaro, bado tuko Ngarenaro, bado tuko Ngarenaro. Utaona idadi hiyo ya wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumpungia mkono Edward Lowassa, ukiwashuhudia hapo kupitia picha zetu, lakini kwa msikilizaji unayetusikiliza kupitia radio pia utapata kuona namna ambavyo au kusikia namna ambavyo wana Ngarenaro nao wanamuaga Edward Lowassa. Haya, hawa hao ni wananchi ambao unawasikia msikilizaji na mtazamaji kwa mbali, sauti zao tukizipata kwa mbali kutokana na kuwa katika msafara huu wakipunga mkono wa kwaheri kwa Edward Ngoyai Lowassa. Tunaendelea kuzunguka katika mitaa ya jiji la Arusha hapa na baadaye tunaelekea Monduli kwa ajili ya kumfikisha Edward Ngoyai Lowassa pale nyumbani kwake, kijijini kwake, mahali alipozaliwa, lakini ndipo mahali anapoenda kuzikwa. Sehemu ambayo watamkumbuka kwa mengi na tayari wameshayaeleza mengi ambayo yamefanywa na kiongozi huyo aliyeacha alama katika taifa la Tanzania. Kwenye upande wa siasa, akitoa funzo kwa wanasiasa vijana wanaochipukia, lakini hata walioko kwenye nafasi mbalimbali za kisiasa, lakini pia kwenye sekta ya elimu, kwa upande wa wafugaji, kwa upande wa afya na mengine mengi. Maendeleo, ukizungumza maendeleo ya Arusha huwezi kuacha kulitaja jina la Edward Ngoyai Lowassa. Arusha ambayo tunaiona hivi sasa, Arusha ambayo tunaipita kwa kiasi kikubwa, Lowassa ana mchango wake katika maendeleo haya. Bado tuko eneo la Ngarenaro. Hili eneo ni kubwa na idadi ya watu wamejitokeza kwa kiasi kikubwa, na hapa msafara unasimamishwa. Msafara unasimamishwa wa wana Ngarenaro ambao wanamuaga Lowassa. Hii Mtazamaji, Ngarenaro hiyo, wazee kwa vijana, watoto kwa watu wazima. Hii ni Ngarenaro mtazamaji, natumai umeona mwenyewe na msikilizaji umepata kuona kile kusikiliza kile ambacho kipo hapa, wananchi wakijitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa ambaye msafara wake unapita hapa Ngarenaro ukiwa safarini kuelekea kule Monduli mkoani Arusha. Monduli mkoani Arusha, eneo ambalo atapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Asha Haji na Musa Twangilo, bila shaka mnaona hali ilivyo hapa Arusha. Hii ni kuthibitisha kwamba wana Arusha wamepotelewa na mtu ambaye walimtegemea na mtu ambaye waliamini kwamba angekuwa nao kwa muda mrefu na kuendelea kuwatetea katika masuala mbalimbali, lakini leo hawako naye. Mtazamaji naye pia anashuhudia hapa, mtazamaji naye pia akishuhudia hapa msafara huu wa Edward Ngoyai Lowassa. Haya, ni patashika nguo kuchanika hapa, wananchi wakijitahidi wengine waweze kufika na kugusa gari hilo, lakini inabidi jitihada zifanyike ili msafara uweze kufika na hayati huyu Edward Lowassa aweze kufika, mwili wake uweze kufikishwa salama pale Monduli na maziko yaweze kufanyika. Ni tukio lililobeba simanzi, majonzi, huzuni kwa wana Arusha wote wakimwaga Edward Ngoyai Lowassa, wakimwaga baba yao.
Majengo.
Na hapa tukiwa tunakaribia eneo la Majengo mkoani Arusha, bado wananchi ni wamejitokeza barabarani kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa kutoka Majengo. Ni tutapita katika maeneo mbalimbali, tutashuhudia maeneo ya uwekezaji ambayo tunapita hapa. Tunaona kuna maduka makubwa pembezoni mwa barabara hii. Maduka haya ya kisasa yote ni kuonesha kwamba jiji la Arusha unapata huduma mbalimbali za kijamii, lakini huduma hizo zilizopo katika hadhi ya kimataifa kutokana na mkoa huu kupokea wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo hata huduma za kijamii unazipata pia katika ile level ya kimataifa. Tunapita katika maeneo haya kwa ajili ya safari ya kuelekea kule Monduli kijijini kwa Lowassa. Na sasa tusikilize kidogo Asha Haji na Musa Twangilo. Mnaona msafara huu, nanyi mnaweza kusema yale ambayo mmeona kwa wana Arusha ni kwa namna gani yanawaonesha Lowassa alikuwa ni mtu wa namna gani kwa wana Arusha.
Rahman, kupata vyema na taarifa hiyo ambayo kama ulivyoonyesha msafara huo uliobeba mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa ambapo sasa umewasili jijini Arusha na tayari kwa ajili ya kuelekea kule Kichangarash wilaya Monduli mkoani Arusha kwa ajili ya mazishi kwenda kupumzisha kiongozi wa kitaifa ambaye amehudumu 2005 mpaka 2008 kwa ngazi ya waziri mkuu. Bado tuko na mtaalamu wetu hapa, tunazungumza swala zima la ni mambo ya siasa haya, mzee Rafael Ngoi, tukitazama msafara mzima tumeona kutoka Dar es Salaam, baadaye pale Kilimanjaro, lakini sasa huko jijini Arusha. Inanipa taswira, nimekuwa nikikumbuka hapa, kumbuka JK, Jakaya Mrisho Kikwete, Abraham Kinana, unamtaja Mkama kama ilivyotajwa, unamtaja mwenyewe hayati Edward Lowassa kwenye serikali ya mtandao mwaka 2005 wakati inaanza.
Picha unaipata taswira wakati mbwembwe zinaanza pale bwana. Yupo Lowassa hapa, JK, marehemu Samuel Sitta. Wakati ule unakumbuka nini pengine taswira utakwenda kupumzisha, anakwenda kupumzisha. Unakumbuka kitu gani sasa ambacho kilikuwa pengine kikuvutia kipindi kile serikali mtandao ile wakiita wenyewe wana mtandao, ambao mwana mtandao mmoja anakwenda kuzikwa leo.
Wanamtandao na wakaita safari ya matumaini.
Jumamosi ana maana hiyo. Naam.
Wanaanzisha safari ya matumaini, ilikuwa
Naam. Wakiita kasi mpya, nguvu mpya na ari mpya.
na ari mpya.
Naam.
Wakaja tena na ari zaidi, nguvu zaidi na kazi zaidi.
Ndio.
Likabadilika hapo.
Naam.
Kwa hiyo ni watu waliokusha jipanga vizuri, wazalendo wazuri, walioiva vizuri, walioivishwa, wenye malengo na dira. Unaona? Kwa hiyo vijana wa sasa hivi nani wafuasi wa kundi hili au wafuasi wa kina Lowassa, wafuasi wa Sokoine wapo, watakuwepo kama ulivyosema. Kuna watu ambao wanaiga,
Wanaishi ile maisha.
wanaishi maisha, unaona. Lakini katika Tanzania ya leo wanafunikwa na hawapati nafasi,
Una maana gani?
Wanafunikwa kivipi?
hawapati nafasi. Uovu ni mkubwa kuliko uzalendo. Kumwona mzalendo, kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Aristotle, kama umemsoma, alikuwa akitembea na tochi mchana, watu wakamshangaa, bwana, mbona unatembea tu tochi mchana?
Wakati ana ulemavu wa macho, yeye kwa haoni.
Wakati haoni.
Mchana kweupe anamulika.
Lakini akawaambia watu, natafuta watu wenye hekima na busara, usiku haonekani na mchana ndio totoro. Unaona? Kwa hiyo watu wenye hekima na busara, uzalendo, utu na uadilifu, vijana wapo kwa kama akina Twangiro, sawa. Lakini kwa Tanzania yetu ya sasa hivi iliyofunikwa, dadangu, ilipofunikwa na watu waovu, wapigaji, huwezi kuwaona na hawezi kupata nafasi ndani ya chama au ndani ya serikali.
Wapo tu wanaishi.
Wapo wanaishi na wanatamani kwenda kuyaiga na kuyafanya haya hawa viongozi, kwa sababu unajua mfuasi wa mtu ndio sana wafuasi wa Bwana Yesu walokole, umkamate yeye tayari kashaamini atakwenda mbinguni tu, kingine umwambii.
Lakini washapata
Kwa hiyo wafuasi wa hawa waheshimiwa wetu hawa wazalendo hawa wanao miamba hii inaong'oka wapo, sikatai, wapo, lakini